Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa jina naitwa Eric Titus Mwanamlindima, wengi wanapenda kuniita mwenye vipaji vingi. Mwenye vipaji vingi kwa sababu na uwezo wa kudirect, mimi ni director, lakini pia mimi ni mtangazaji, mimi pia ni msanii wa kuigiza. Na leo nipo hapa kama msanii wa uimbaji, kwa maana ya kwamba ni mwanamuziki, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nyimbo za kijamii, inspiration.
I wish ningeweza.
Leo nipo hapa kwa ajili ya kutambulisha video ya wimbo wangu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Nitarudi. Nitarudi ni wimbo unaomzungumzia kijana ambaye ameamua kuanza safari ya kutafuta maisha yake. Kwa hiyo ametoka kwa wazazi wake na kwenda sehemu ya mbali kabisa, ameacha wazazi wake, ndugu zake, na ameenda kutafuta maisha yake mwenyewe. Sasa wimbo huu ni kama message au kama barua kutoka kwa huyo kijana na kwenda kwa wazazi wake pamoja na ndugu zake kuwaambia kwamba bwana, mimi niko salama bado, namshukuru Mungu, lakini bado natafuta, lakini ipo siku nitarudi. Hiyo ndio message kubwa ambayo iliyopo katika huo wimbo wa Nitarudi. Unajua, nikizungumzia labda muziki wa Bongo Flava, Bongo Flava wao wamebase zaidi katika swala la burudani, kuburudisha watu, nyimbo za starehe na nini, vitu kama hivyo. Lakini mimi nyimbo zangu zinaenda moja kwa moja kwa jamii kuielimisha na kuiasa jamii. Na ndio maana unaweza hata kama ukisikiliza wimbo huu wa Nitarudi au ukitazama video hii ya Nitarudi yenyewe unaona kwamba ni kijana ambaye yeye amekwenda kutafuta maisha baada ya kukaa kwa muda fulani kimya akiendelea kutafuta maisha, ameamua kuwatumia message ndugu zake na wazazi wake kuwataarifu kwamba bado anaendelea kutafuta, mambo hayajakaa vizuri, angeomba pia wamuombee ili maisha yaje kuwa mazuri, ili akirudi waweze kufurahi pamoja, lakini pia yeye yuko salama, lakini ipo siku atarudi. Kwa hiyo unaweza sasa ukaona utofauti kati ya nyimbo zangu mimi na nyimbo za Bongo Flava, kwa maana kwamba ndio maana nimesema kwamba mimi nina base zaidi katika nyimbo za kijamii, kwa maana kwamba mimi nyimbo zangu zinagusa moja kwa moja jamii kwa upande wa message. Nyimbo zangu mimi zinalenga katika rika na jinsia zote, kwa maana ya kwamba vijana, wazee, watoto, lakini pia wanawake, wanaume, vitu kama hivyo. Matarajio yangu kwenye muziki wangu ni kufika mbali zaidi, kufika mbali zaidi kwa maana ya kwamba kufikisha ile message ambayo mimi nimehisi au nimefikiria kwamba nahitaji kuifikisha kwa jamii.
I wish ningeweza, nisingependa kuwa mbali nanye.
Ushauri wangu kwanza kwa wasanii wenzangu, kuwaomba, sisi ni kama wasanii na sisi ndio vioo vya jamii, jamii nzima inatutazama sisi. Kwa hiyo ni vizuri pia kuangalia upande wa pili wa shilingi, kuimba pia nyimbo ambazo itaigusa jamii moja kwa moja. Kuna vitu vingi vya kuimba, kuna magonjwa kama ukimwi, kuna malaria, vitu kama hivyo. Jamii inatakiwa kujua. Mimi nafikiri kwa kutumia sisi wasanii wa kuimba, wasanii wa kuigiza, kwa pamoja tunaweza tukaifikisha hii message na kuielimisha jamii kwa urahisi zaidi kulikoni watu wengine.
Mngalipenda tuwe pamoja, kwenye shida pamoja, kwenye raha tufurahi pamoja.
Na kwa jamii, mimi niwaombe kwanza kusikiliza muziki wangu, kwa sababu ni muziki ambao una message kubwa, na nawahakikishia kwamba kujifunza sio tu lazima mpaka uende shuleni na kukaa darasani mwalimu aingie akufundishe. Hapana. Wapende kusikiliza na kusikiliza pia nyimbo ambazo wanahisi kwamba zina message nzuri ili waweze kujifunza.
Nitarudi na familia ya kwangu we.
Kwa hapa Tanzania, nikianza na Tanzania, kuna msanii anaitwa Vital Maembe. Ni msanii ambaye mimi binafsi namkubali sana kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao pia wanaigusa jamii sana kwa nyimbo zake. Na kutoka nje nina msanii mwingine ambaye ninamkubali anaitwa Eric Wainaina. Eric Wainaina ni msanii kutoka Kenya. Na kuna msanii mwingine pia anaitwa Lokua Kanza, huyu naweza nikamuita baba we au babu, kwa maana kwamba yeye ni mkongwe katika muziki. Yeye ni anatokea nchini Kongo kule. Ni msanii ambaye kiukweli ananigusa sana kwa nyimbo zake nyingi sana yeye anaimba pia kuhusiana na kuiasa na kuelimisha jamii. Ukihitaji kunifuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii, kwa upande wa Insta natumia Eric Titus, lakini pia kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Eric Mlindima. Na kwa upande pia wa YouTube, kama ukitaka kuangalia video zangu nyingine pamoja za gospel na nyingine ambazo nimezitaja hapa kama Maisha Safari, Nipe Subira na nyinginezo, unaweza ukaenda kwenye YouTube na ukaandika Eric Mlindima, Eric ya CK Mlindima, utapata pale video zangu na kunitazama. Asante sana.
Fahamu ya kwamba nitarudi na familia ya kwangu.